Maovu yako yalipunguza mkono wa Mungu, mkono ulio na uwezo, mkono ulio na nguvu, mkono wenye mamlaka, mkono wa kukuponya, mkono wa kukubariki, uliupunguza kwa ajili ya ile laana, kwa ajili ya ule uovu, kwa ajili ya kule kutukana mzazi.
Your iniquities shortened the hand of the Lord. The shortened hand that had power, the hand that has the dominion, a hand that heals and blesses. You shortened because of the curse, because of the iniquities, because of insulting your parents.
Sikio lake limekuwa zito na mkono wake umeupunguza.
His ear is now heavy and his hand is shortened.
Anasema hata hataki kusikia.
And he says he doesn't want to hear you.
Wandugu watatu, wandugu watatu wakapenda Mungu, wakakubaliana na la Mungu, wakafurahishwa na la Mungu, wakachagua kuungana na Mungu, wakachagua kupendeza Mungu.
So three brethren, they loved God. And they accepted that of God. And they were joyful with the word of God. And they chose to go along with God. They chose to please God.
Amen.
Amen.
Mfalme akataka kuwafarakanisha na Mungu wao.
The king wanted them to be separated from their God.
Amen.
Amen.
Akataka kuwafarakanisha na Mungu wao.
He wanted to separate them from their God.
Akafanya sanamu yake, akaiunda hiyo sanamu ya dhahabu.
And he made his idol. And he made it and molded it a golden idol. And he said,
Akasema hii ndio itakayokuwa ikiabudiwa.
this is what will be worshipped.
Mtu atakaposikia filimbi na kinubi na zeze na matari, vyombo vyovyote vinavyolia kwa masaa hayo, watu wote wakimbie, waende waabudu miungu huyo, miungu huyo, waende wasujudie.
When you hear the trumpet and any trumpet and all kinds of things and all trumpets, whatever is sounded by that hour, everyone should run and go and worship that God, that idol. They should go and worship it.
Sasa kulikuwa na wapendwa pale, wamempenda Mungu, wameamini Mungu, wako tayari kwa Mungu kwa lolote lile.
Therefore then, there were some brethren over there. They loved God. They have believed in God. They were ready for God in whatever.
Shadraka na Meshaki na Abednego
Shadrach, Meshach, and Abednego.
wakawa hawaendi wao, hawaendi kusujudia, hata kukapigwa vyombo gani, hawana shughuli.
So they were not going to that. They were not going to worship the idol. No matter what is sounded, they didn't go to that.
Wanasema sisi tuna Mungu tayari, Mungu aliye hai, ambaye yeye habadiliki na hatabadilika, ni yeye jana na leo na hata milele.
They said, we have the God, a living God, that he doesn't change and he'll never change. He's the same yesterday, today, and forevermore.
Hatutaabudu miungu, tuna Mungu aliye hai, hatutaabudu miungu.
We will not worship any other idol. We have a living God, and we are not going to worship any idol.
Amen.
Amen.
Basi wale wanafunzi wa mfalme,
So the disciples of the king, I'll just call them disciples.
nitawaita wanafunzi, wakaenda wakapeleka habari, wakasema, mfalme, kuna Wayahudi kadhaa wa kadhaa walio juu ya mambo ya tabia
They came and brought the news, and they said, the king, we have some few Hebrews who are just over here, and they have a way of life
ya Babeli.
of Babylon, and
Hawa wameamua hata wakasikia hawaendi, hawaendi kuabudu, hawakusikia, hawakutii.
they have decided they'll not go. They are not going to worship. They didn't obey those brethren.
Wapendwa hao wakina nani hao?
Who are those?
Wakawataja.
And they mentioned them.
Mfalme akaja akawaambia, ninyi ni wakina nani msiotaka kuabudu Mungu wangu?
And the king came over and asked them, who are you? Who don't want to worship my God?
Basi kama hamtaki, kuanzia leo kuna tanuru pale, mtatupwa humo.
And if you don't want it, from today, if there is a furnace, you are going to be thrown in.
Amen.
Amen.
Na naamini hamtapona.
And I know you'll not get well.
Wao wanaangaliana, tanuru ya moto na Mungu aliye hai, wataona.
And they're just looking at each other. A furnace of fire and a living God. They'll see it.
Amen.
Amen.
Hatutaabudu sanamu na tuna Mungu aliye hai.
We are not going to worship any idol. We have a living God.
Hatutaabudu sanamu, waje watutupe.
We won't worship an idol. Let them come and throw us.
Mungu wetu aliye hai atatutetea na hiyo tanuru, atatupigania na hiyo tanuru.
Our living God will fight for us from the furnace. He will fight for us in the furnace and will not be burnt in the name of Jesus.
Hatutachomeka kwa jina la Mungu wetu. Amen.
Amen.
Hawajatupwa, wanaamini hata tukaingia humo hatutateketea.
And they were not thrown. They believe. Even though they get in, we are not going to burn.
Mungu wetu ni mwenye nguvu, Mungu wetu ni mamlaka, Mungu wetu ana uwezo, atatutetea, atatuokoa na huo moto.
Our God is a living God. Our God is a God of dominion, and he has the power. He will fight for us and save us from the furnace.
Amen.
Amen.
Wakaja kweli, wakawaambia, nishawaambia sipofanya atakuja.
And they truly came. And they said, it's okay. Now we are going to come.
Waja wakabebwa, wale waliowabeba kuwaweka humo, wakatumbukia na wakaungua.
So they came. They were carried into the furnace. And they came, they went there and they got burnt.
Wao wakaletewa mtu wa nne, Bwana Yesu, wa kunyima nguvu huu moto.
And then the fourth person came as Jesus, who had taken the strength of the fire.
Mfalme akaenda hapo akachungulia, hata wanazunguka hapo kwa moto, hawateketei.
And the king went over and he peeped, and they were just moving around and walking around, and they were not burning down.
Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka aliwatetea wale wapendwa.
The God of power and a God of dominion fought for them, and they didn't burn down by fighting for them.
Wapendwa hawakuungua kwa jina la Mungu wao. Ndiye Mungu wetu wa missionari tuliye naye leo.
That's the God of missionary we have today.
Ukimwamini utaungua kwa shida yoyote.
Once you believe, you'll not get burnt in your problems.
Ukimwamini utateseka kwa hali yoyote.
You are not going to suffer in anything.
Ni Mungu mwaminifu.
He's a truthful God.
Fanya mapatano na Yeye, ukatae uovu.
Just do some good things with him and be separated from evil.
Amen.
Amen.